Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallama salatan tukhrijuni biha min dhulumati lwahmi wa tukrimuni binuri lfahmi wa tulihu li ashkala ufhimu innaka ta'lam wala na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa wal intifa wal ifadata wal istifada wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawasal bibarakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallama wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawasal bibarakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama الشيخ Muhammad bin Sheikh Ayub, nafana Allahu bihima amin. Tunaendelea na ilmu ya nahau, kitabu Sharhu Dahlani. Kwangu mimi ni ukurasa wa 22. Babu tamyiz. Huu ni mlango wa tamyiz. Tamyiz ni nini katika lugha? Atamyiz walismu almansub. Tamyiz ni jina lenye kunasibishwa. Almufassiru, lenye kufasiri, limambahama, kilichofitamana, minadhawati, katika dhati. Ina tofauti kidogo na hali. Hali ni mufassiru limambahama minalhayati, katika vipambo, picha gani, sura gani, Lakini tamyiz inapambanua minalhayat, nini, mina nini, dhawati. Ina tafsiri zile dhati, inazipambanua dhati, kuziweka wazi. Dhati gani, dhati gani, imenunua mafuta, imenunua idadi gani mafuta, imenunua si kipimo gani, inaweka, inazipambanua dhati za vitu, za vipimo. Tuelewana? Atamyizu walismul mansub, tamyizi ni jina lenye kunasibishwa. Almufassiru, lenye kufasiri, limambahama, chenye kufitamana, minadhawati, katika dhati. Wanasibuhu, na kenye kuinasibisha tamyizi, ma kablahu, ni kile kilichokuwa kabla yake. Wanasibuhu, na chenye kuinasibisha tamyizi, ma kablahu, ni kilichokuwa kabla yake, min filin, miongoni mwa fili. Inawezekana fili ndio iliyonasibisha tamyizi, umeelewa? Au adadi, ishtaraitu 20, umeelewa? Naja, nimenunua 20 naja, kondoo. Kwa hiyo naja imenasibishwa na nani? Na 20. Umeelewa? Ukumbuke 20 ni mulhaq wa jamu mudhakari salim, inaweza kafanya kazi kama jamu mudhakari salim. Tuelewana? Kama ismul fa'il, kama ismul maf'ul, nafasi zote inasimama. Tuelewana? Wanasibuhu ma kablahu min fiili, miongo chenye kuinasibisha tamyizi ni kile kilichokuwa kabla yake, min fiili au adadi, fiili au idadi, sawa, au mikidari au kipimo. Kama sayadhharu, kama ambavyo vitadhihiri, min al-amthila, katika mifano. Nikifika mifano hiyo inshallah nitakukumbusha mmoja baada ya mwingine. Tuelewana? Lakini haya yuko wapi? Wakad yakunu, na huwa ikawa tamyiz mubayina, ni yenye kuweka wazi, lima khafia, kilichojificha, minan nasab, katika nini, nisba zile, sio nasabu ya nasabu ya udugu, nasabi, umeelewa, ni nisba hizi, jamu nisba. Kama sayatadhihu al-amthilatu, kama ambavyo itadhihiri mifano au itadhihirisha mifano, aidha ni vile vile. Wakad yakun, huwa ikawa tamyizu mubayina, ni yenye kuweka wazi, lima khafia, chenye kufitamana, minan nisab, katika nasab, umeelewa? Kama sayatadhihu al-amthilatu, kama ambavyo itadhihirisha, itaweka wazi hilo mifano. Aidan vile vile. Na haukaulika mfano sio kwako, taswababa zaidun, amebubujika zedi, gharakan, jasho. Taswababa zaidun gharakan, amebubujika zedi jasho. Sasa hii ni tamyizi ya nisba. Hii gharaka imeainisha hicho kilichobubujika ni nisba ya kitu gani, hiyo nisba ya kububujika ni kitu gani? Umeelewa? Gharakan, jasho. Kwa taswababa zaidun, amebubujika zedi. Sasa hii nisba ya kububujika ni nisba gani? Pa kunasibishwa zedi na kububujika ni kitu gani? Umeelewa? Kwa tamyizi hii imeainisha nini? Nisba. Fataswababa fi'lu madhi, Wa zaidun fa'ilu wa gharakan nini tamyiz mansubu bil fatati dhahira bil fi'li kabla, kwa fi'li lo kabla kama niyo taswababa, sawa. Wa huwa mubayinu, na tamyizi hapo ni yenye kuweka wazi liman bahama, kilichofitamana mina nisbati, katika nisba. Fa inna nisbata tasabbubi, akika nisba ya kule kububujika, ila zaidi kunasibishwa nako zaidi uko kububujika, sawa. Tahtamil, yawezekana antakuna min jihati al-arak, ikawa nini ni jiha ya arak au ghairi au kitu kingine. Sasa alivyotaja arak tayari ameweka wazi kwamba lazima ni jasho, maana ndio iliyoainishwa. Pameeleka kwa tamyizi hapa imefanya kazi ya kuweka wazi ni nisba, na kilichoinasibisha tamyiz ni fiili iliyokuwa kabla yake, sio idadi hii, ni fiili sio hiyo, ni sio hiyo ni so ni sawa. Endelea kumente, sije nikawachanganya. Watafaka bakurun, amejaa ameenea. Bakurun, nini kimemwenea? Pia nisba hiyo, nisba ya kuenea ni kitu gani kilichoenea? Shahaman, mafuta ya nyama. Watwaba Muhammadun, imekuwa nzuri Muhammad, kitu gani? Hiyo nisba ilo mpaka akanasibishwa na kuwa kizuri, kitu gani? Kanzu yake, pikipiki yake, nafsi yake. Kullu mina tamyizin zaini, zote katika tamyizi mbili hizo. Tafaka bakrun shama watwaba Muhammadu nafsa, sawa. Mubayinu liman bahama minan nisba, vimeweka wazi kilichofichamana minan nisbati, katika nisba. Wa kullu min tarkibain, na kila moja katika mipandanisho miwili hiyo ni fi'lu wa fa'il. Wa shaman fil awwal tamyiz wa kadha nafsan fi thani, na vile vile nafsan katika mfano wa pili nayo nafsan ni tamyiz. Washtaraitu 20 ghulama, nimenunua watumwa 20, nimenunua watumwa 20. Sasa hiyo 20 haikumnasibisha ghulama, ghulama kanasibishwa na hiyo ishtaraitu fi'li, umeelewa? Lakini 20 hapo sawa, hiyo 20 ni mafulu bihi, umeelewa? Na ghulama ndio tamyizi yenyewe ya kupambanua hicho kilichonunuliwa, twaelewana? Kwa hiyo hapo tamyizi imepambanua idadi, tamyizi imepambanua hiyo idadi ya 20. 20 nini? 20 vijana, 20 watumwa, 20 mbuzi, 20 kondoo. Kule nilikosea nikasema 20 ndio imenasibishwa kwa ni mulhaq wa jamu, hapana. Umeelewa? Hiyo 20 sawa ndiyo imemweka nani ghulama imemweka wazi nani 20. 20 hiyo ndio kitu ambacho ndio nini adadi nini adadi mubham, ndio adadi yenye kufitamana. Sasa ghulama ikaiainisha nini? Ikaiainisha 20. Shimenelewa? Pale mwanzo nilikosea 20 ni idadi, idadi ya 20 ni mubham, ni adadu mubham, ni adadi iliyofitamana, ina ibham, sawa. Kilichoifunua ikaeleweka mubayina ni tamyizi ya nini? Ya ghulama. Shimenelewa? Lakini Ishtaraitu fi'lun wa fa'ilu wa 20 maf'ulun bihi mansubun bil yai li'annahu mulhaqun bi jam'i mudhakkari salim wa ghulaman tamyizu li 20. Ghulama ni tamyiz ya kumpambanua 20 li'anna liibhamiha, kwa kufitamana kwake, sawa. Liswalahiyatiha, kwa kusili kwake, likulli madud, kwa kila chenye kuhesabiwa. Kwa ingeishia 20 baskeli, 20 gari, 20 upikipiki, 20 wabunge, 20 mawaziri, watu wangeingia hapo, umeelewa? Wanasibu tamyiz, na chenye kunasibisha tamyiz pia ni 20. Kwa maneno yangu pia ni sawa, sikukosea, nimejichanganya. 20 pia yawezekana kumnasibisha tamyiz kwa ule ule waji ndio sema kwamba ni nini? Ni mulhaku wa jamu dhakari salim, umeelewa? Kwa hiyo hapo iko mahala pa mafuli, waweza ukaiona ni ismul mafuli, umeelewa? Inafanya kazi ismul mafuli ya kumnasibisha ismu ambayo ni nini ghulama, Yawezekana. Wa malaktu 90, nimemiliki 90 ni kitu gani? Najatan. Kwa malaktu fil wa fa'il wa 90 mafulu bihi mansubu bil ya li'annahu mulhaqun bi jam'i mudhakkari wa naja tamyizu, sawa, li 90 mansubu bihi kama takaddama fi 20, vile vile ilivyotangulia katika nini 20 ghulama na 90 naja kondoo ni sawa sawa. Wa zaidun akramu minka aba, huu kidogo mfano mwingine. Zaidun akramu minka, Zaidi ni mtukufu kuliko wewe, aba ni kwa baba.
Maana baba yake Zaidi ni mkirimu kuliko baba yako wewe, ndo maana mkarimu eh? Fa Zaidu mubtadan wa akramu khabaruhu wa minka jar wa majrur mutaalliqun bi akram wa aba tamyizu mansubun bi akram muhawwalu anil mubtada, imehawiliwa na mubtada. Wala aslu Abu Zaidin, baba yake Zaidi, akramu minka, ni mtukufu kuliko baba yako wewe. Fahuwa ila tarkib, kukabadilishwa kule mpangilio wa maneno. Fahuwa ila tarkib, ukabadilishwa ule mpangilio wa maneno, mpandano wa maneno. Wakila Zaidan, sawa, Zaidun akramu minka, sawa. Fahasala ibham, pakapatikana nini? Kutatiza. Zaidun akramika, kitu gani? Ikawa kuna cha tatiza. Zaidi ni mtukufu kuliko wewe, kitu gani? Mwanaelewa? Lakini fahasala al-ibham fi nisbati al-ikramiyya, katika nisba ya utukufu, ni utukufu wa kitu gani? Mwanaelewa? Lakini ilaihi, kwa Zaidi, min ayi jihatin, kwa kila upande, sawa. Fajia bitamyiz, ikaletwa tamyizi pale libayani dhalika al-ibham, ili iweke wazi uko kutatiza huko ni utukufu gani aliokuwa nao Zaidi. Pengine kucheza mpira tu, pengine nkula tu, pengine nkuoa, viwekwe wazi basi. Wa mithlu qaul wajmalu minka wajha, ni mzuri kuliko wewe. Kabla ya tamyiz kwa kuna ibahamu, mzuri kuliko mimi kitu gani? Mzuri wa nini? Lakini wajha fa ajmalu ma tufala akram alwaqi wa khabara, ambayo imetoka ni habari an Zaid. Wal matufa ala alkhabari, nao ni habari, kilichotufishwa juu ya habari nacho chaitwa ni habari hivyo hivyo. Wa takdiru Zaidun ajmalu minka wajha, fa Zaidu mubtada'un wa ajmalun khabaruhu. Minka jar wa majrur mutaaliku bi ajmal. Mmeelewa? Lakini wa wajhan, hiyo wajhan tamyiz muhawwalu, uliogeuzwa sawa, anil mubtadai, kutoka kwenye mubtada, liibhami nisbati lijmaliyati ilaihi, kwa kutatiza ile nisba ya huo uzuri. Hii nisba ya uzuri, mzuri wa kitu gani? Paka nasibishiwa uzuri ni wa nini? Kanzu, kofia. Tuelewana? Lakini kama takadama au nimeruka. Wal aslu wajuhu Zaidi, uso wa Zaidi, ajmalu minka, ni mzuri kuliko kuko wewe. Fafuila bihi ma takadama, pakafanywa kwa msemo huu yalotangulia. Wala yakunu haiwi tamyizi ila nakiratan, ila nakira, lianna tamyiz, kwamba tamyiz kal hali, kama vile hali, ayakunu ila nakira, haiwi ila ni nakira, kama takadama, kama ilivyotangulia fil amthila. Wa ama kauluhu, sawa, amesemaje? Tuibtu nafsu, ndiyo tuibitan nafsa ya Kaisi min amri, umekuwa mzuri wa nafsi ya Kaisi kuliko amri. Fa al fihi zaida, hiyo al kwenye an-nafs imezidi. Tuelewana? Lakini tarudia vizuri. Yani anna tamyiz kalhal, tamyiz ni kama vile hali, la yakunu, haiwi tamyiz illa nakira, ila matamshi yake yote yawe ni nakira. Sasa mbona an-nafs hapo, umeelewa? Mbona ina ali ni maarifa, kama takada fil amthila, sawa. Ama kauluhu tubitan nafsa, umekuwa mzuri wa nafsi ya Kaisi, tuelewana? Lakini fa al fihi, yo al ni zaida kwenye tamko an-nafsu, sawa. Wala yakunu ila baada tamami kalam, wala haiwi tamyizi ila baada ya kutimia maneno, kama takaddama fil amthilati aidha, kama ilivyotangulia katika mifano vile vile ulivyoona. Sawa. Ishtaraitu 20, nimenunua 20. Kwani kwa maneno hayatoshi, nimenunua 20, umbea wa nini? Lakini wale tanaja ni kitu fadhila kimezidi. Tuelewana? Lakini sawa. Wala kunu wala haiwi tamyiz ila baada tamamil kalami kama takadda fil amthilati aidha. Wakad yatakadam, saa ingine tamyiz katanguliza, idha kana amiluhu, atakapokuwa amilu wake mutasarrifa, ni mwenye kusarifika, kakaulihi, kama kauli yake, washiba rasi ishtala, washiba rasi, umeelewa? Ishtala, na mvi zangu za kichwa, ishtala, zimejaa zimeenea. Fashiba tamyizu mukaddam ala amilihi, wa huwa ishtala, no ni ishtala ndio amili wake. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mwenyezi Mungu kutaka tunamaini kwake, yeye ndo anajua zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu atufahamishe ilmu hii tuifahamu na tuweze kuwafahamisha wenzetu. Inshallah twendeni hivyo kidogo dogo.
Tukimaliza kitabu hiki nafikiri tutakuja ni Mulhatul I'rab, iandaliwe, hatuko mbali. Alhamdulillah rabbil alamin.